Leo nimewaita nikasema tuanze na wajasiriamali, mama lishe, baba lishe na wale ndugu zetu wanaokaanga chipsi kwa senta. Niambia katibu wangu apite senta zote ambazo ziko ndani ya mji wa Tarime. Ndani ya sasa kuna wengine wanahoja, lakini huyu ni mbunge wa viti maalum, kwa nini asiende mkoa? Wazungu wanasema charity begins at home. Charity begins. Bwana. Mimi nakaa pale Bomani. Kwanza uzalendo unaanzia wapi? Wakule tunasema akikikalo na kukulunu nuwenu wasu kusora. Ndivyo. Nipa mimi pale bungeni. Bunge mwanamke mimi nilipewa ubalozi wa mazingira Tanzania. Kwa hiyo katika kuendeleza hilo nikasema nigawe bila kujali itikadi ya chama ulicho nacho, bila kujali dini uliopo, bila kujali ukoo wako, bila kujali wewe ndugu yangu. Inawezekana nikihesabu hapa labda hata hamna ndugu yangu hapa. Nimeangalia kazi unazozifanya ambazo ni hatarishi kama nilivyosema kwa mazingira yetu, lakini pia kwa afya zetu. Ndio maana nikawachukua nyie katika mitungi 200 hii. Nianze na nyie ndugu zangu. Lakini baada ya katibu wangu kupita jana, nimepata simu nyingi sana. Nimeona uhitaji ni mkubwa sana wa mitungi hii kwa Watanzania hawa. Kwa hiyo niwaahidi nyie, mmekuwa kama pilot kwamba kwa watu wachache nimeanza na nyie kuhakikisha tunaiweka Tarime yetu salama, tunatunza afya zetu. Kwa takwimu tu, athari za kiafya wanasema vifo takribani 33,000 kwa mwaka, yaani vifo 2750 kwa mwezi, au Watanzania 92 kwa siku tunawapoteza kwa kutumia nishati ambayo sio safi inayotoa moshi wenye sumu kali. Tunapata madhara mbalimbali kupelekea na kifo. Lakini pia wanasema tunapata magonjwa sugu kama kikohozi na homa ya mapafu kwa kutumia kuni na mkaa. Lakini tunapata kifua kikuu na saratani ya mapafu. Lakini pia wanasema inapelekea mama zetu wengine kuharibu ujauzito au kujifungua watoto kabla ya siku zile za miezi 9. Lakini wanaenda mbali, walifanya tafiti wanasema magonjwa ya macho, na kuna wengine huko wakitumia kuni hizi macho yakiwa mekundu, wanaambiwa ni uchawi, wanafanyaje? Wanauawa kwa imani za hizo ambazo wako nazo. Lakini wengine wanasema zinaathiri uti wa mgongo, kichwa na miguu. Kwa hiyo yote na kuharibu hata mifumo ya afya. Haya ni matatizo ya kiafya. Kwa hiyo tunapoteza Watanzania wengi, wengine wanalemaa kwa sababu ya haya.
Tukumbuka kutukusanya wajasiriamali wote ni kama vile umetukumbuka kutusaidia. Mimi ombi langu nilikuwa naomba huu mkopo wa kausha damu unatuumiza sana. Tulikuwa tunaomba utufungulie mlango kama kuna uwezekano wa sisi wajasiriamali wadogo kupata mkopo wa riba nafuu. Ya kwangu ni hayo.
Inawakamsha damu kwa na kuwarudisha nyuma, sio? Uoni mbele nyuma, uoni. Hata mteja akija amekuomba chapati mbili unamwekea 10. Kumbe unakuwa umechanganyikiwa, unadai, unawaza nitafikisha nikalipe deni. Sasa niwape pole, imekuwa ni kweli tumekuwa kama mmeangalia kuna mijadala bungeni huwa inaendelea kuhusiana na kausha damu. Lakini pia natambua kwamba huwezi kukaa bila kujishughulisha, si ndio? Sasa kupitia hili niombe kuahidi kwamba kuna benki ambazo pia huwa si kwamba zinahamasisha, lakini pia zinahamasisha wanafanya shughuli fulani, wanafungua akaunti kwao na wanatoa mikopo ambayo ni ya riba nafuu kama alivyosema dada yangu pale Eliza. Niwaombe nilichukue hili, na nilikuwa nishaongea, nilikuwa nifanye kongamano kubwa tu la wanawake hapa, lakini nilipokuja katika mitungi nimejua kumbe kuna baba lishe.
Wanatuzia chips, tunaongeza vitambi. Tutakutana hapa, labda sisi utaanza kama pilot kwa mji wa Tarime kupata mikopo ya bei rahisi.
Majina naitwa Lea Joseph. Tunamshukuru mbunge kutupatia majiko, yameturahisishia kwa magonjwa yanayopatikana kwenye mkaa, kuni. Ametusaidia sana kwa huduma za biashara tunazofanya kama vile kwenye chips.
Kwa majina naitwa Paulina Teguti, mfanyabiashara muuza ndizi Tarime Stendi Basi. Namshukuru Msubati tena, yaani Mungu ampe nguvu, afya, aendelee kustawi zaidi ya hapa.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.